Mpendwa mtu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu na kumtukuza kwa wema na fadhili zake ambazo ni za milele. Tunapoamka kila siku asubuhi, jambo la msingi sana ambalo tunaweza kuliona siku ile tunayoamka asubuhi ni muujiza wa Mungu kutupa afya njema. Na unapoamka salama, basi mshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hilo. Kuna mambo mengine yataenda kutokea baada ya kuamka kwako. Kwa hiyo usione kwa pengine mambo ni magumu sana, mambo yanatatiza kwa sababu tu jana ilikuwa mbaya sana. Hebu hesabu siku ya leo. Mara nyingi tunaweza kujifunza hata kwenye gari. Gari lina vioo aina tatu. Kuna kioo ambacho kiko mbele kabisa, yani kile kinachokuwezesha wewe kuangalia mbele, ambacho kikubwa, yenyewe ni kikubwa. Lakini kuna vioo viko pembeni ya gari ambao vinaitwa side mirrors. Lakini kuna kioo ambacho kiko ndani ya gari ambacho unakiangalia kwa juu namna hii, kinaitwa rear view mirror, ambacho chenyewe ni kidogo sana. Lakini hivi side mirror, hiki kioo, vioo vya pembeni vyote vinaangalia yaliyopita, mambo yaliyo nyuma. Wanasema mambo yetu ya nyuma, ingawa pengine tunayaona ya muhimu sana, lakini kwenye kutuwezesha kwenda mbele yanaweza yasiwe ya muhimu sana. Kwa hiyo unapofika siku ambayo umeamka salama kama leo, muhimu sana kuangalia yaliyo mbele. Na maandiko mahali pengine Paulo mtume anasema kuyatazamia yaliyo mbele ambayo yanatuwezesha kwenda kupata ushindi, kwenda kupata medali ya ushindi, na sio kuyaangalia yaliyokuwa nyuma. Yaliyokuwa nyuma mengine yanatuumiza, mengine yanatuvunja moyo, mengine yanatukatisha tamaa, lakini tunapozidi kutazama mbele, yale yaliyokuwa nyuma yanaendelea kufutika yenyewe, sababu Mungu mwenyewe pia anatuangalia kuanzia mwanzo wetu, lakini anatazama kule tunakokwenda. Kwa hiyo nikutie moyo, pamoja na hayo yote unaopitia, Mungu aweze kufanya jambo jipya kwenye maisha yako, aweze kukuangaliza zaidi kule mbele unakokwenda kuliko kule ulikotokea. Na tumekuwa katika wiki hii yote tukitafakari juu ya kumtegemea Mungu, kipindi hiki cha Pentekoste, kumtegemea Mungu, na ninaendelea na somo hilo. Jana tulitazama hilo hilo jambo la kumtegemea Mungu, lakini leo tunatazama pia, na nitaka leo nikaangalie na wewe ujumbe unaotoka kwenye habari ya mtu mmoja wa kule Yeriko anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Maandiko yanasema katika ile Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema wakafika Yeriko, alipokuwa akiondoka kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa ukiwa wameambatana naye. Mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba Yesu ni Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaluka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana apewe sifa sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndugu yangu, kama ambavyo tumesoma ujumbe huu, tunaona Yesu anapoingia pale Yeriko, huyu Bartimayo akiwa pale Yeriko alikaa kwenye njia panda, na maandiko yanasema Yesu anapoingia anamkuta Bartimayo amekaa pale, na watu wanapiga kelele juu ya habari ya kuja kwa Yesu, wanashangilia. Bartimayo alichoweza kufanya yeye, aliangalia kile ambacho kinampa nguvu. Unajua kwenye maisha Mungu atakunyima vingi, lakini kuna kimoja tu atakupa ambacho kinakupa nguvu. Katikati ya watu ambao pengine wana nguvu zaidi, na utajiona una nguvu. Katikati ya watu ambao pengine unaona kwamba umefanikiwa, na utajiona umefanikiwa. Katikati ya watu ambao pengine wako juu sana, na utajiona uko juu sana kupitia kile ambacho kinakupa nguvu. Mungu alimnyima uwezo wa kuona kwa wakati ule. Bartimayo alikuwa kipofu, lakini pia maandiko yanasema alikuwa ni muombaji. Sio alikuwa anaomba maombi, lakini alikuwa anaomba sadaka, apewe fedha kwa ajili ya matumizi yake. Sasa angalia, huyu mtu alikuwa kipofu, zile fedha hata kama alikuwa anazipata anaenda kuzitumia wapi? Maana kuna watu wengine ambao walikuwa wanapata faida kupitia yeye. Kwa hiyo Bartimayo alichokifanya, Yesu wakati anapita alikuwa na uwezo wa kuongea, alikuwa na uwezo wa kusikia. Kwa hiyo kusikia kwake kulimpa sauti akilini mwake kwamba anayepita ni Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu uwezo wake wa kupiga kelele Uwezo wake wa kuongea ulimpa nguvu ya kusema, Bwana, mimi ninachokihitaji mimi hapa ni uponyaji tu, haijalishi pengine nimekaa eneo gani, najua nikipiga sauti, nikitoa sauti kubwa, Yesu lazima ataenda kusikia. Kwa hiyo Bartimayo akaanza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, Yesu Nazareti mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu, unirehemu. Basi wale watu waliokuwa wameambatana na Yesu wakatamani kumzuia. Unajua kwenye maisha kuna watu ambao wanaambatana na mtu ambaye anaweza kukusaidia, wanatamani kukuzuia usimfikie. Lakini kuna watu ambao pia wako pamoja na wewe wanakuzuia usiweze kufika kule ng'ambo. Nilisema wakati mwingine kuna watu ambao wanatamani ufike mbali lakini hawataki wao uwapite. Kwa hiyo Bartimayo yeye akasema, Bwana, potelea mbali, hawa watu wananizuia, hawatanizuia kutembea kwa sababu ninaweza kutembea, lakini hawatanizuia kutoa sauti. Lakini akiwa amekaa pale pale akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, uniponye. Alafu ile sauti, maandiko yanasema katika kupaza kwake sauti, Yesu akasikia akasema, mwiteni, mwiteni. Alafu walipoambiwa wale watu wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo, inuka, anakuita. Shika neno hili ndani ya moyo wako, jipe moyo, inuka, anakuita. Bartimayo akasimama. Alipoambiwa inuka anakuita, alichokifanya Bartimayo, maandiko yanasema akatupa vazi lake, akaluka, akamwendea Yesu, na Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Nini maana yake? Ni kwamba kama Bartimayo asingetumia ile nguvu aliyokuwa nayo ya kupiga kelele, lakini kama asingetumia nguvu alipoambiwa inuka anakuita, asingeluka, asingeacha vazi lake, maana yake angeshindwa kufikia uponyaji. Watu wengi tuna mahali ambapo tunashikiliwa, tuna mahali ambapo tunazuiwa, kuna mahali ambapo hatuwezi kupiga hatua kwa sababu kuna watu wengine wako mbele yetu. Lakini Bartimayo ni mfano wa mtu ambaye alikuwa na ujasiri, aliangusha, alivunja kila kifungo ambacho kiliweza kuzuia baraka zake, kuzuia neema yake. Kwa hiyo mwishowe wale ambao walikuwa wanajaribu kumzuia ni hao waliomwambia sasa, inuka anakuita, inuka anakuita. Hivyo ulivyo leo ndivyo ambavyo pengine wewe mwenyewe umetaka, sio Mungu ametaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine wanakaa kwenye matatizo, wanasema haya ndio maisha yetu, pengine ni ugonjwa, unasema huu labda ni ugonjwa wangu, hiki kisukari changu, hii ni pressure yangu. Lakini nataka nikuambie katika jina la Yesu, utakapopiga hatua ya imani, utakapochukua hatua ya imani, Mungu ataenda kufanya kwako na kuzidi katika jina la Yesu. Mungu ataenda kukuinua na kuzidi katika jina la Yesu. Kusoma ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 4 ule mstari wa 24 mpaka 27, maandiko yanasema, akasema, amin amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubalika katika nchi yake mwenyewe, lakini hakika nawaambia palikuwapo na wajane wengi katika nchi ya Israeli zama za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6 na njaa kuingia katika nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika ile Israeli ya zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Nini najaribu kusema na wewe kupitia maandiko haya, maneno ambayo Yesu aliwaambia watu kule Nazareti? Hii Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 4 huu mstari wa 24 mpaka 27, ni kwamba wale ambao walikuwa na nguvu ya kuchukua hatua ya imani, kwa mfano ule wa Naamani ambaye alikuwa yeye ni mkoma, yeye ambaye wakati mwingi maandiko yanasema alikuwa anawapa furaha watu wengine kama jemedali wa jeshi la Shamu, lakini yeye mwenyewe ni mkoma. Aliposikia habari za uponyaji ziko Samaria, maandiko yanasema akachukua hatua, akatoka akaenda kwa mfalme wa Israeli, mfalme wa kwao wa Samaria, wa Shamu. Alafu mfalme wa Shamu akaandika waraka kwenda kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alipokutana na Naamani akajikuta kwamba anahisi kuna vita inataka kuingia katika nchi yake, akalalua mavazi, akaamua kupiga kelele kwamba hao watu wanataka vita. Lakini Elisha aliyekuwepo wakati ule kule Samaria akatuma ujumbe akasema, hebu nendeni mmwambie Naamani afike mahali hapa ili apate kujua kwamba kuna Mungu katika Israeli, sawa sawa na neno ambalo Naamani alikuwa ameambiwa na binti aliyechukuliwa mateka nyumbani kwa Naamani, alitoka kule Israeli, ambaye akamwangalia akasema, huyu bwana wangu angeenda kule Israeli akakutana na yule nabii mkuu angepona kabisa. Kitabu kile cha pili cha Wafalme sura ile ya 5. Kwa Kwa hiyo Naamani anapokwenda kwa Elisha, maandiko yanasema alipofika mlangoni kwa Elisha akatamani Elisha aje kumgusa ili apate kupona, lakini Elisha akatuma tena ujumbe akamwambia, mwambie ni Naamani aende akaoge mara 7 Yordani. Naamani akakasirika, akasema huyu mtu mimi nitegemea afike aniguse nipate kupona kama ambavyo ninavyoamini, lakini ninashangaa anatuma ujumbe tu. Naamani kwa akili zake, unajua alikuwa mjui Mungu, kwa maana yeye alikuwa kule Samaria, alikuwa juu, alikuwa kule Shamu, alikuwa juu Samaria, uponyaji wa Mungu unakuaje, lakini pia hakujua na mafunuo yale ambayo Elisha alikuwa anataka kutumia. Elisha akutoka ndani akasisitiza, akamwambia mwambie ni Naamani aende akaoge Yordani mara 7. Naamani akataka kuondoka, akakasirika, lakini maandiko yanasema wajakazi wake walioambatana naye wakamsihi, bwana wetu, kama huyu bwana angekuambia neno gumu zaidi ya hilo kwenda kuoga, wewe usingelifanya? Kwa hiyo tunakusii. Naamani alipokubali, maandiko yanasema akaenda Yordani kujichovya mara 7. Oh, nataka nikwambie katika jina la Yesu, alipozama tu Yordani, oh, hali yake ikabadilika. Alipotoka ile mara ya 7, mwili wake ukawa kama mtoto mchanga, ngozi yake ikalainika kabisa, ukoma wake ukawa umekwisha kabisa. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni kwamba ile hatua aliyoichukua ya imani ndiyo iliyomponya Naamani wakati ule wa nabii Elia. Hatua ile aliyo imani ambayo tutakuja kutafakari siku ya kesho juu ya uponyaji wa Naamani ni kwamba ilimpa nguvu, ilimpa kasi ya kuweza kuona kweli kuna nabii mkubwa katika Israeli, lakini Mungu yuko hapa Israeli. Kwa hiyo Naamani aliporudi tena kwa Elisha akasema sasa najua kwamba Mungu kweli yupo hapa Israeli, na najua sasa kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa hapa Israeli. Kwa hiyo neno lile lilikuwa limefunuliwa, lile ambalo alisema Elisha. Kwa hiyo nataka nikwambie, unapochukua hatua ya imani, unaweza ukauona utukufu wa Mungu. Hatua ya imani hiyo hiyo tunaiona kwa yule mjane wa Sarepta ambaye anatajwa katika kile kitabu cha kwanza cha Wafalme ile sura ya 17, ambayo Elia alikwenda nyumbani kwake akala chakula, na yule mama aliambiwa na Elia, tente nipate kula. Kwanza Elia alimwambia nipe maji, alafu yule mama akatoka akamchukulia maji, alafu baadaye akamwambia nipe chakula. Yule mama akasema mimi sina kitu chochote isipokuwa vikuni kidogo na viunga kidogo, nataka nipike tule mimi na mtoto wangu tupate kufa. Alafu Elia akamwambia nipe kwanza mimi, alafu ninataka nikwambie Mungu amesema na mimi kwamba katika kipindi hiki kama njaa ilivyoingia, ukame ulivyoingia, lakini kwako utaiona neema. Pipa la unga halitakauka, mafuta hayatapungua katika chupa. Elia akala baada ya yule mama kutengeneza chakula. Nataka nikuambie katika jina la Yesu, kilichomtokea yule mama, unajua mwaka ule miaka mitatu ikapita, hapakupungua kitu chochote kwenye maisha yake pale nyumbani. Kwa hiyo alifanya lile jambo kwa imani, alifanya lile jambo kwa hiari, lakini alifanya lile jambo kwa kumtegemea Mungu kwamba Mungu atafanya bila kujali sasa hivi sioni chochote, lakini nina hakika kwamba Mungu atafanya. Ndivyo ninapotaka kukuinua wewe katika imani, kwamba ona kwamba kuna mahali Mungu atakupeleka na utafika tu katika jina la Yesu. Haijalishi leo uko wapi, kuna vita ambayo unapitia, amini kwamba katika imani mimi ninakwenda kushinda katika jina la Yesu. Amini katika imani kwamba watoto wangu wanaenda kufaulu masomo. Amini katika imani watoto wangu wanaenda kupata kazi. Amini katika imani kwamba hii ndoa yangu itanijalia mtoto. Amini katika imani kwamba hii biashara ninayoifanya nitaenda kuinuka katika jina la Yesu. Kwa mtu anayemtegemea Mungu ana mashaka kamwe. Mtu anayemtegemea Mungu ana shida naye, ana shida na mambo yanayopita duniani. Anamwangalia Mungu sana kuliko kuangalia matatizo anayopitia, kuliko kuangalia vitisho ambavyo anavipata kwa watu wengine. Yeye anaamini kabisa kwamba Mungu yupo katika kunipigania na Mungu atanishindia chochote ninachopitia. Nataka nikuachie ujumbe huu siku ya leo kwamba Mungu sio kama mwanadamu. Yeye hata aseme uongo. Ameahidi atakubariki, atakubariki. Ameahidi atakutunza, atakutunza. Kwa hiyo ninataka usimame katika kile unachokiamini kwa Mungu. Na yule anayemwamini Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu anafanya, hata kama leo huoni dalili zozote za Mungu kufanya. Hebu fanya kama ambavyo mtumishi wa Mungu Nuhu alifanya. Alitengeneza safina ingawa alikuwa hajaanza kuiona mvua, lakini aliamini iko siku Mungu lazima ataleta mvua. Ndio maana katika waraka wa Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 7 anasema kwa imani Nuhu alitengeneza safina akiwa ameonywa tu na Mungu, na mvua ilipofika Nuhu aliweza kujiokoa yeye na familia yake. Fanya mambo yote kwa imani, kwa sababu unamtegemea Mungu, na Mungu akulinde siku ya leo, Mungu akubariki siku ya leo, Mungu akutunze wewe na watoto wako, Mungu akakufanikishe pale ofisini, Mungu akakuinue katika viwango vikubwa katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa milele yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunakuja mbele zako Mungu tukikushukuru kwa ajili ya kutuamsha salama. Sisi Mungu wa mbinguni ni nani mpaka leo tuweze kuamka hivi tulivyo? Baba, tunasema asante. Mambo mengi yanapita usiku, lakini tunapoiona asubuhi, Mungu tunakutukuza kwa wema, tunakutukuza.
Fadhili zako na ulinzi wako wa kweli. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu utaenda kuifanya hii siku kuwa njema kabisa. Utaendelea kutupigania na kututunza uko maofisini kwetu, utatutunza na kutubariki kule kwenye biashara zetu, utatuinua kwenye mashamba, utatuinua kwenye miradi tunayoifanya. E Bwana, mkono wako wa kuume hautatupungukia. E Baba Mtakatifu, tunakuomba endelea Bwana kutulinda, endelea Bwana kutuponya na kutusaidia. Msaidie mama huyu anayepita kwenye magumu, msaidie baba huyu anayepita kwenye magumu, na mtoto huyu ambaye anapita pia kwenye magumu. Wale wagonjwa walioko kitandani tunawaombea asubuhi ya leo. Damu ya Yesu Kristo Mungu kaiachilie ikawaponye na kuwafungua kwa jina la Yesu. Mkono wako wa baraka uendelee kuwatamia na kuwatunza. Roho wa Mungu ambaye aliachilia uponyaji kwa watu wengi, tunaomba siku ya leo mguse mama huyu aliyeko kitandani, mguse baba huyu aliyeko kitandani, kila aina ya ugonjwa unaoshika maisha yake, kwa damu ya Yesu ukaachie, kwa damu ya Yesu ukaachie, kwa damu ya Yesu ukaachie. Pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Mungu muinue mtumishi wako akaione neema, akaone fadhili, akaone ukuu wako ukitenda kazi kwenye maisha yake, kuanzia kwenye utosi wa kichwa. Roho Mtakatifu tia nguvu mpaka kwenye wayo wa miguu, akapokee nguvu hiyo ya uponyaji na kuiona neema yako. E Mungu, muinue kwenye huduma ambayo anafanya, muinue katika kila mipango anayofanya mtumishi wako huyu. E Baba Mtakatifu, Mungu wa milele yote, nenda pamoja nasi kwenye maofisi yetu, nenda kwenye biashara zetu, nenda kwenye mashamba, nenda kwenye kila mahali ambako Mungu tumeweka mikono yetu, na umesema utabariki kazi za mikono. Tunaomba siku ya leo Bwana, tubariki, tulinde, tutunze katika mabaya. Mungu wa mbinguni, pita nasi na ukatushindie. Na katika yote Mungu, wewe umesema katika ile Isaya sura ya 43 kuanzia ule mstari wa kwanza kwamba hata tukipita kwenye maji mengi hatutagharikika, na katika moto hatutateketea, kwa kuwa wewe Bwana uko pamoja nasi ukiendelea kutulinda, kwa sababu wewe umetujua tangu na kabla ya kuumbwa kwetu. Tunaomba mkono wako Mungu ukatutetee. Baba, uwe pamoja nasi, usinyamaze kimya pale ambapo tunapita kwenye magumu. Mungu, tunajikabidhi siku ya leo na kuikabidhi siku yote mikononi mwako wewe mwenyewe. Baba, tunaomba neema hiyo ya mbinguni itufunike, neema hiyo ya mbinguni itubariki, neema hiyo ya mbinguni itupe amani, itupe faraja na itupe furaha. Mungu, siku ya leo ikawe ni njema kwetu sisi sote, na tuendelee kukutumikia katika roho na kweli. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen.